Nguzo ya kwanza muhimu katika tarbia ni kuchagua mke mwema, mwanamke wa kheri. Na hili jambo hutangulia kabla hujaruzukiwa watoto. Unapokwenda kuoa, fanya bidii upate mwanamke ambaye ajulikana kwa msimamo wa kisawasawa na kuwa ni mwema, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa zaidi hili la wagusa wale ambao bado hawajaoa, vijana ambao hawajaoa. Mara nyingi haswa katika asri hii tunaoishi, wengi katika vijana hujivurumiza katika kuwatafuta wake zao kwenye simu. Ni jambo ambalo lipo, hatuwezi kulikataa, ni jambo ambalo lipo. Katafuta mwanamke kule, kisha amwambia mzazi wake, mimi nataka kumuoa huyu, hakuna mwingine, huyu tu, bila ya huyu mimi sendi, sioni, sili, sisikii, mimi sipati usingizi. Na mwongo yote, yuala vizuri, alala vizuri, asikia vizuri sana, lakini ndivyo wanavyoambiana kwenye mitandao na kudanganyana. Lakini uhakika wa mambo ni kinyume na hayo wanaoyafikiria, na haya yawalenga vijana zaidi. Ukishaingia katika maisha ya ndoa utajua ulikuwa waishi katika mchezo. Kabla hujaoa ulikuwa wafanya mchezo, ulikuwa hujui yale mambo utakayoyakumba kule ndani. Na ndio wengi walalamika leo na kusema kuwa mbona harusi hazidumu siku hizi, harusi mwezi mmoja, miezi miwili, kwa sababu wale walioana walidanganyana sana. Kila mmoja akatarajia kwa mwenzake atapata pepo, kumbe enda kuwasha moto katika nyumba yake. Ni kana kwamba alipokuwa apewa yule mke, badala ya kusema nimekubali kuoa, sema nimekubali kubeba matatizo yangu, niende nao nyumbani anitoe roho yangu. Maana beba matatizo ndiye akamtoe roho kule aliko. Mwezi, miezi miwili, watu washakorofishana kama wanavyosema wenyewe, washaachana. Lakini lau kama yule mtoto wa kike angefanya subra akawa mcha Mungu kisawasawa, na mtoto wa kiume akafanya subra akawa mcha Mungu kisawasawa, watul buyuta min abwabiha, akaingia majumba ya watu kwa milangoni, si kwa madirishani, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku mke wa kheri, mke ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa nafsi yake na kwa mumewe. Unapooa ujue watafuta msaidizi wako atakayekusaidia wewe kulea watoto wako. Kwa hiyo usione tu juu juu katika kuoa, ni kuwa watafuta mtu ambaye atasimama na wewe katika kulea wale watoto mtakaowapata. Sasa chunga, angalia wawatafutia watoto wako mama wa aina gani. Usije ukamlaumu yule mtoto wakati ambapo wewe hukumchagulia mama wa kisawasawa, ikawa yule mama atakuwa ni sababu ya kuharibika yule mtoto. Kwa hivyo awe atakusaidia katika kuwalea wale watoto, watadibihim, na kuwafundisha adabu, watanshiatihim atanshia as-saliha, na kuwakuza wale watoto katika malezi mazuri, wakaleleka vizuri, wakakuwa katika tabia nzuri, kwa sababu ni jambo wanaloliona majumbani mwao likitabikishwa kabla ya kuzungumzwa. Wewe tizama, kuna mababa wengine aweza kumwambia mtoto wake nenda kaswali, na yeye mwenyewe kipindi kimoja cha swala aswali. Huu ni karibu na wazimu kweli, kwa sababu waamrisha kheri ndiyo, lakini athari yake itakuwa ni ndogo, kwa sababu yule mtoto Haoni uzito wa ile swala unaomwamrisha wakati wa uswali. Ni kama ona labda kweli ni jambo zuri, lakini lingelikuwa la maana sana angeanza babangu kuswali, kimbona swali. Ama umuone mlaji marungi, mvutaji sigara, eti amemfumania mtoto wake ala marungi ampiga. Sasa ikiwa wewe mwenye nyumba wapiga ngoma, wamlaumu mtoto kuteza, na uliipiga mwenyewe ngoma. So, yeye akikuona unachokifanya achukua wewe ni qudwa kwake, ni mfano mzuri kwake. Kwa hiyo yule mama akiwa ni mwema na tayari yule baba ni mwema. Nasema hivi kwa sababu wengi katika vijana leo, yeye sera zake si nzuri, lakini akienda kuposa mtoto wa watu wa kike, nataka mke mwenye dini. Unayo wewe? Mwanzo wewe unaizungumza, unayo dini? Kusema tunataka mtoto wa kike ana dini, na wewe mwenyewe uko mbali kabisa na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wako watu pia wa aina hiyo, yeye ataka mke wake awe mwema, lakini yeye hajajitengeza. Hawa pia wako. Kwa hivyo pamoja uwe wewe umejitengeza, utafute mke mwema, mtasaidiana katika kuwalea wale watoto malezi mazuri.